Habari za wakati huu na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Tukianza nga mifumo upepo hapa nchini, tasha inatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa pamoja na ukanda wote wa pwani. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na leo usiku ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, mkoa wa Arusha, Kilimanjaro na Manyara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache, huku mkoa wa Mbeya, Iringa, Njombe, Singida na Dodoma anatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache, huku maeneo mengine ya nchi yanayosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi. Na hapo kesho ni matarajio yetu kuwa mkoa wa Rukwa, maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, Arusha, Kilimanjaro na Manyara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua, huku maeneo ya magharibi mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Singida na Dodoma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua, huku mkoa wa Mbeya, Iringa, Njombe pamoja na ukanda wa pwani ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua, huku mkoa wa Ruvuma, Lindi na Mtwara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 30. Dodoma kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 31. Mwanza kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 26. Kilimanjaro kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 32. Mbeya kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 29. Morogoro kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 30. Arusha kiwango cha juu cha joto nyuzi joto 28. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Rebecca William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.